Hello guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Karibu katika sehemu hii ya tano ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Barua ya Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Katika maisha kamwe huwezi kujua lipi linaweza kuwa anguko lako kuu. Unaweza kukwepa mishale ya kila aina, kisha ukapoteza uelekeo kwa nguvu ya ukuti mdogo tu wa mti wa mnazi. Kijana Ken amezama katika penzi na binti Rozi. Mapenzi yanamsukuma mbali na kuangukia katika matamanio ya kufunga ndoa. Ndoa dhidi ya binti ambaye hajamfahamu kabila lake, hajamfahamu wazazi wake, na bahati iliyo mbaya zaidi, hajalijua walau jina lake la pili. Kabla hajayatatua wala kuyatilia maanani hayo, mara vinaanza kuzuka visa vya kushitukiza. Sasa tuwemo katika sehemu hii ya tano. Niliipokea simu ile huku nikishindwa kabisa kuziendesha hasira zangu. Nilianza kumfokea Rozi kwa maneno makali sana. Subira ilibaki kando ikinitazama jinsi ninavyoikubali hasira ambayo mara zote huzaa hasara. Sauti kutoka upande wa pili ilikuwa ya kike, lakini haikuwa ya Rozi. Sauti ile kutokuwa ya Rozi bado hakukunisababisha nivunje urafiki wangu wa ghafla na ile hasira. Halo, unachekacheka nini dada? Huyo mwenye simu yuko wapi? Usiku huu unampigia mtu simu halafu huongei unacheka. Wewe mtu wa namna gani aisee? Nilimhoji kwa jaziba. Sauti yangu ikaathiri kicheko chake, kikazimika ghafla na akili zake timamu zikarejea.
Makubwa. Samahani shemeji, hata mimi sijui kilichotokea. Rozi ndo aliniambia nikupigie simu, mlichokwazana hata sijui. Nisamehe sana sana shemeji yangu kama nimekukwaza.
Hasira zikaniachia ili nione ni hasara kiasi gani nimevuna. Naam, nilikuwa namkaripia mtu asiyekuwa na hatia. Rozi yuko wapi na kwa nini alikuwa hapatikani hewani? Mwambie kama hana jibu lililonyooka, basi asikaye akanipigia simu tena. Bado masalia ya jaziba yalikuwa yananitangulia katika zungumza yangu.
Nisamehe mimi shemeji yangu. Rozi aliniazima simu yake nikaweka laini yangu, alafu nikapata dharura. Nilidhani ningewahi kurudi, lakini nilichelewa. Ndo ameniambia nikupigie simu nianze kujieleza mimi. Nisamehe sana shemeji yangu na kuomba tafadhali, nisamehe sana mimi.
Binamu, hapo awali nilielezea kuwa Rozi alikuwa anamiliki sauti yenye ushawishi wa hali ya juu. Sasa nilikuwa nazungumza na mwalimu wake Rozi. Huyu alikuwa na ushawishi zaidi, anajiamini na kila anachozungumza kimepangiliwa ipasavyo. Badala ya kuendelea kuhoji, kile kicheko kilichopokea simu kikahamia kwangu. Nikawa nacheka. Yaani Rozi bwana, huyu rafiki yako ameshajua kuwa nampenda, basi kila kukicha visa.
Yaani usingenipigia wewe simu? Ha, leo palikuwa hapatoshi. Haya, mpe simu bebi wangu huyo. Binamu unaweza kuniita Zuzu, niite mwenda wazimu au niite Tahira, hata ukiniita kichaa, yote na kuruhusu binamu. Wewe niite tu, nitaitika tu, lakini ukweli ni kwamba ule utata ukaishia hapo. Yaani simu kutoka kwa rafiki yake tu ikanifanya niamini kuwa Rozi yupo sahihi kabisa. Hata wazo la kusema basi ni mtuhumu Rozi kwa kushindwa kutumia simu ya mtu mwingine kunitafuta halikuja katika kichwa changu. Nakubali binamu, niite utakavyo, lakini uimalizie hii barua kuisoma mpaka kikomo. Niliyoyapitia binamu ni makubwa, jina lolote lile halina athari zaidi ya hii niliyoipata. Rozi kama kawaida yake anazungumza kwa upole, kitetemeshi cha uoga kikiwa kinaishi pamoja naye, kiasi kwamba nikajikuta na mwondoa hofu kuwa hayo yamekwisha. Na kutilia mkazo jambo hilo, nikamwomba siku inayofuata tuweze kuonana. Mjadala ukafungwa, tukaisubiri kesho ambayo ilikuwa ni jambo lake jingine. Hadi usingizi unanipitia, nilikuwa ninaishi na msimamo wangu ya kuwa bado nitamuoa Rozi na si mtu mwingine. Ile kesho ya kuonana na Rozi haikuwa kesho ya kuonana na kisha kila mmoja achukue 50 zake. Hii ikawa kesho ambayo Rozi alifika na nguo zake kadhaa na kuweka makazi nyumbani kwangu. Hili jambo hatukuwa tumelifanyia mjadala wa aina yoyote ile. Ikawa siku ya kwanza ya jua kututazama katika mwanga wake na mbalamwezi kutuficha katika giza lake. Binamu waliosema mapenzi upofu, kumbe walikuwa wananisema mimi. Mimi nilikuwa katika upofu taslimu, upofu ulionisahaulisha kuwa Rozi naye ni mfanyakazi tena ni muuguzi. Lakini kinywa changu hakikuwahi kufunguka ili kumuuliza ni lini atarejea kazini. Hivyo nikawa natoka kwenda katika majukumu yangu, huku nyuma namuacha Rozi nyumbani. Ile hali ya kuwa mume ikaanza kunichota, nikajiona mume tayari kabla ya kuwafahamu ndugu zake Rozi wala kulitambua jina lake la pili. Kama huo sio upofu uliosemwa na wahenga, ni upi basi upofu mwingine? Katika kipindi alichokuwa katika himaya yangu, ukiachana na suala la kula na kulala pamoja, pia tulikuwa watu wa kuambatana kama kumbikumbi katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa najitutumua ili kumwonyesha Rozi ni kiasi gani nilikuwa nampenda. Leo tukipata chakula hapa, basi kesho nitaendesha gari kwenda kunywa pale. Yule Rozi wa siku ya kwanza aliyeniomba anipikie hakuwa huyu. Sikuwahi kumsikia akijaribu tena kuomba anipikie. Badala yake kila nikitoka kazini namkuta yupo tayari ananingoja tutoke. Binamu, tafadhali usimlaumu Rozi hata kidogo. Hadi sasa ni mimi ninayestahili kulaumiwa. Ni mimi niliyekuwa na mtaarifu Rozi ajiandae kwa sababu tutatoka baada ya mimi kurejea nyumbani. Kwa nini sasa alaumiwe Rozi? Ukifika wakati wake wa kulaumiwa atalaumiwa, sio sasa binamu. Sijajua barua hii itakukuta katika namna gani ya maisha, aidha umeingia katika ndoa ama bado, una mpango ama hauna. Kwa namna yoyote utakavyoipokea barua hii, na kusihi sana binamu, heshimu siku ya kwanza utakayoketi na mwenzi wako. Siku ya kwanza inatoa tafsiri ya maisha yenu yajayo. Siku ya kwanza usipomwonya mwenzi wako kuwa haupendi kelele, basi umejiandaa kuishi na kelele siku zote za maisha yenu. Ukimwonyesha kuwa haupendi kupikiwa chakula wala kufuliwa nguo, katu usije ukatanguliza lawama juu ya mwenzi wako ambaye hakupikii wala hakufulii. Binamu, hilo ni la ziada tu katika kukusihi, lakini sasa nakuomba sasa uvae miwani ili haya yafuatayo uyanase vyema zaidi, kwa sababu hii ndiyo nia yangu kuu kuandikia waraka huu. Haya ndiyo yamenifanya mimi kuwa kama nilivyo siku hii ya leo. Rozi hakuwa amehamia rasmi katika nyumba yangu, na hata kama angechagua kuhamia nisingekuwa na kipingamizi chochote kile. Rozi alikuwa chaguo la maisha yangu tayari, lakini hatimaye aliniaga kuwa anarejea kazini mkoani Morogoro. Tukapeana ahadi tele, huku tukiwa na usiku bora zaidi wa kuagana kati yetu. Siku 14 zilihesabika Rozi akiwa mbali na mimi, siku za upweke wa hali ya juu, upweke uliotulizwa na mawasiliano baina yangu na Rozi. Kipi tutaambizana zaidi ya kukumbushiana visa vya kupendeza na nyakati nzuri baina yetu jijini Dar es Salaam? Licha ya kuambizana mambo yale yale kila siku, bado tulifurahia kuendelea kuwasiliana na hatukuacha kupigiana simu hadi ilipoangukia siku ya 14. Ilikuwa ni majira ya asubuhi ambapo Rozi alinipigia simu.
na kunieleza jambo ambalo lilileta ukakasi wakati wa kulipokea, lakini baadaye nikalichukulia kuwa lingali ndani ya uwezo wangu. Rozi alikuwa mjamzito. Kigugumizi cha dharura kikanitembea na kubaki kumuuliza Rozi ikiwa alikuwa anamaanisha lile alilokuwa anasema. Akanihakikishia kuwa ni kweli. Kwa utulivu wa kujilazimisha, nikamweleza Rozi kuwa nitakapokuwa katika utulivu mida ya jioni, tutazungumza kwa kina juu ya jambo lile. Binamu, nilitafakari kwa muda mchache tu na kufikia maamuzi kuwa nilikuwa tayari kuwa mume. Kwa nini basi nisiwe tayari kuwa baba? Jioni na ifike. Hili ndilo nililolisema nikiwa nimekata shauri kuwa nitaulea ule ujauzito na nitamuoa Rozi. Kikao cha jioni kiliegemea upande mmoja. Rozi alikuwa ananisikiliza mimi. Nikatoa tamko langu na Rozi akalipokea kwa mikono miwili, huku akinisifia kuwa mimi ni mwanaume wa kipekee sana katika maisha yake. Maisha haya ya kuitwa ni mwanaume wa kipekee yakadumu kwa siku mbili pekee. Binamu, ni masaa 48 pekee yalidumu kabla hayajageuka mbele nyuma na nyuma mbele. Pasi na mtafaruku wa aina yoyote ile, Rozi akanieleza ghafla kuwa yeye hayupo tayari kuzaa na tayari yupo katika mchakato wa kuitoa mimba ile kabla haijatimiza mwezi mmoja. Mshituko! Hiki ndio kitu ambacho kilinitwanga katika kichwa changu. Yaani tayari nimeanza kujiandaa kuwa baba, ghafla anayetakiwa kunizalia mtoto ananieleza kuwa hayupo tayari kuzaa. Na kila nikimuuliza sababu, ananieleza kuwa ni sababu zake binafsi.
Sikia Ken, mimi wala sitakuomba unipatie pesa ya kutoa hii mimba. Nimekupa tu taarifa kuwa naitoa kwa sababu sipo tayari. Naomba nielewe tu hivyo.
Rozi alizungumza kwa kumaanisha, hapakuwa na majadiliano ya ziada aliyoyataka juu ya ujauzito ule. Mashaka, au yawezekana ile mimba siyo ya kwangu? Nilijiuliza huku nikianza kurejea matukio ya Rozi alipokuwa jijini Dar es Salaam, tukio la kuzima simu yake siku nzima na lile la simu kupokelewa na mwanaume. Nikiwa nimegubikwa na wivu wa hali ya juu sana, nikaamua kumpigia simu na kumtolea uvivu. Nilishaamua kumweleza kuwa najua naitoa ile mimba baada ya kugundua kuwa hana uhakika kama ni yangu ama ya mwanaume mwingine aliyelala naye. Simu ikapokelewa, nikaanza kumshutumu kwa lugha zisizokuwa na staha, nikimweleza bayana kuwa yeye siyo mwaminifu na hayupo tayari kuwa mke wala hafai kwa sababu ni mwongo. Rozi aliporidhika kuwa nimemaliza kuzungumza, akaniambia kwa upole sana.
Ken, ni kweli kabisa hii mimba sio ya kwako.
Akaweka nukta akiniacha katika jitimai la nafsi, tumbo linaunguruma na hasira imenikabako. Nilijua tu, nikasema kwa ghadhabu huku nikiumia sana nafsi.
Hakuna unalojua Ken. Unapaswa kunisikiliza mimi. Hii mimba ni kweli sio ya kwako na wala si ya mwanaume yoyote yule.
Akaweka tena pumziko. Kama nia ya kupumzika kwake ni kuniacha niteseke akili, basi alifanikiwa kwa kiasi cha juu mno. Nilikuwa nachanganyikiwa. Mimba siyo yangu wala siyo ya mwanaume yeyote yule. Nilivurugwa. Wewe mbona hueleweki? Ina maana umejijaza wewe mwenyewe hiyo mimba au? Nikapayuka.
Ken, hii mimba ni ya kurushiwa kichawi na ikiachwa endelee kukua italeta madhara kwangu na kwako. Hii mimba ikiachwa ikue ni sawa na mimi na wewe kukubali kupokea kabisa vifo vyetu.
Akashusha pumzi kisha akamalizia.
Suluhisho ni mimba kutolewa na haitoki kwa njia za kawaida. Piga moyo konde Ken, hili ni letu sote.
Akakata simu yake. Jasho lililonitoka lilifanana sana na maji yaliyofunguliwa. Nimebaki naitazama simu yangu huku mkono ukiwa unatetemeka na unatokwa jasho la kutosha. Sentensi za mwisho za Rozi zinakizingira kichwa changu. Sio ndoto, ni uhakika kuwa alikuwa anazungumza na mimi, na alichokuwa amekisema ni kile nilichokisikia. Nilichoka, nilichanganyikiwa. Huu ukawa mwanzo wa yote binamu. Mimba ya kurushiwa, hili ndiyo janga jipya kabisa kwa kijana Keni. Na kama hiyo haitoshi, Rosa amemweleza Keni kuwa lile tatizo linawahusu wote na maisha yao yapo katika mstari wa kifo. Je, nini hatima ya maisha ya wawili hawa? Na nini chanzo cha yote yaliyotokea? Majibu yote ni kuendelea kufuatilia simulizi hii ya maisha ya Barua ya Mapenzi. Naam.
Huo ndio mwisho wa sehemu hii ya tano ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Barua ya Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya na inasimuliwa kwako nami Hilali Alexander Ruhundwa. Tunapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55 na 0655 72 73 25. Usikose kuendelea kufuatilia simulizi hii.